Usipokuwa na roho ya uvumilivu utaishia njiani, mambo mengi utafeli, utaharibikiwa, kwa sababu wewe ni mtu wa kukata tamaa.
Mambo mengi utafeli.
Hivi nikuulize jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo sio mwanangu mpendwa, mwana mpotevu amerudi.
Amina.
Je, kama Pastor Nyundo ningekata tamaa angerudi wapi?
Ah, asingerudi.
Jamani, angerudi wapi?
Pasingekuwepo. Pasingekuwepo.
Yaani mimi nisingekuwepo, yeye angerudi wapi?
Ndio nasema pasingekuwepo pa kurudi yeye.
Imani yangu ni hii. Watoto hata nilioweza kuwawekea mkono wakaondoka, wameenda mbali, wameenda kwenye makanisa mengine, watarudi siku moja. Na wataporudi nawapokea kama baba katika jina la Yesu. Lakini nimesema neno moja kwa Bwana, sitakata tamaa na Bwana unitie nguvu. Nami nasema wewe usikate tamaa na Bwana kutie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikiliza nikwambie, kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Katika safari ya huyu Ana alikuwa na uvumilivu usiokuwa wa kawaida, na mimi nakuombea ule uvumilivu uingie kwako, mwana wa Mungu.
Amina.
Sikiliza nikwambie, kamata mitambo kwanza niwape point. Sikiliza niwaambie, huyu